Ako broken hearted, amevunjika moyo wake, anahisi hakuna njia ya kutokelezea, ako katikati ya msitu, ndio mambo yamekufuata, ndio hii ni harambee, hauna chochote. Leo nimetumwa nitie mtu nguvu, niambie watu rise up again, nikwambie leo moyo wako uwe na nguvu. Hallelujah. Comfort my people, says the Lord. Ho, ho. There was a time that I was in the mood. Nikawa katika hali ya kulia sana nilipoangalia taifa la Kenya na watu ambao wamelizunguka, nikaona Wanjiku huyu anaitwa Wanjiku vile amefinyilika na vile ameumia na vile amegadamishwa, isipokuwa Mungu akuje akutie moyo, akuinue tena katika hii shimo ambalo limechimbwa, maana wengine wameingia, wewe usiingie. Bwana anaondoka asubuhi, mzee anaondoka anaenda. Oh my God, mama anaachwa na watoto watano, ananunua unga yote anaimwagilia jioni kwenye jikoni, alafu mzee anaondoka asubuhi. Yule kijana akipata njaa anaenda tu kwa yule mama, anamwambia nahitaji chakula, hakuna chochote. Nikaona vile wamama wamefinywa, vile wamama wameonewa. Haleluya! Ni leo nimetuma nikwambie, oh, kuwa na nguvu mara nyingine tena, inuka tena, inuka tena, mwamini Mungu, mwamini Jehova, mwamini Kristo, mwamini Bwana. Meriagagabosherere magande mukaburia masitiri bagai mashuria maganda. Those who trust in the Lord, they are like a mount of Zion, which cannot be shaken, but abide forever. The way Jerusalem is surrounded by the mountain. Those who trust in the name of the Lord, that is the way they are surrounded. Oh, wanaomwamini Bwana ni kama mlima Sayuni, hauwezi ukayumbayumba. My God. Leo ninatia kanisa moyo, leo ninatia mtu moyo wake nguvu, nikwambie kwamba hautafilisika, hautaisha, mali yako haitachopu kwa sababu ya madeni. God is coming. God of another chance is coming. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hello. Comfort, comfort my people. Wengine tu shule imerudi, hawana pesa za kuwarudisha shuleni. Hiyo ndio faida ambayo tuko nayo, maana zile shida ambazo zimemaliza wengine, hata sisi hizo shida tunazipitia kama waokovu, lakini tunapokutana na ile mlima, kama ule mlima ulikuwa mbele ya Zerubabeli, haleluya! Tukifika hapo tukera Ngai, Ngai wa igũrũ na thĩ, now this is the mountain. Huu ni mlima wa magonjwa katika nyumba yangu. Unaanza kulitia jina la Bwana, unaanza kulilia jina la Bwana, unaanza kupatia Mungu nafasi, na ndio maandiko inasema tengenezeni mioyo yenu, maana Bwana anakuja. Mungu anakuja, Mungu anakuja. Haleluya, haleluya. Wachawi wa, oh my God, wanaoenenda kwa wachawi, wanaoenenda kwa miungu, wakienda huko, na wewe enda kwa jina la Bwana, anza kulitia jina la Bwana. Maandiko imesema they shall fall down, they shall fall down and you are going to arise again. Hallelujah. Halo, shida ikiingia kwako, unalitaja jina la Bwana. Hallelujah. When you mention that name, halo, halo, hiyo sio jina kama ya baba yako ama ya mama yako. Hiyo jina liko na uweza.
Hiyo jina liko na nguvu. Mama yako anaweza akashindwa, baba yako anaweza akashindwa, lakini unapoliitia jina la Bwana kunakuwa na mabadiliko, kunakuwa na kitu kinabadilika. When you call upon that name, watoto wako wakiwa wametangaziwa kufa wanaishi tena. Woo! Halo, niĩ manyenjeire nginya kaburi, and today I'm still, hallelujah, mpaka wa leo nimesimama. Halo, wanaweza wakachimba kaburi, haleluya, wanaweza wakaenda kwa wachawi, wanaweza kwenda kwa waganga, lakini ukisimama na jina la Bwana, ulitaja jina la Mesaya, ulitaja jina la Jehova, anaitwa Elohenu, anaitwa Elioni, anaitwa Mekanishikimu, anaitwa Ebeneza, anaitwa Jehova Eloheka, anaitwa Jehova Ebeneza, anaitwa Jehova Ebeneza. Majina hayo yote makubwa ni yake. Anaitwa Jehova Jaira. Halo, uria woneire Ibrahimu, uria woneire ndurume Ibrahimu, that is the God whom I preach today. Halo, usitishwe, usitishwe. You know your God. Unalijua jina la Bwana, unajua jina la Bwana vile linaweza likafanya katika maisha yako. Magita marĩtwa ma ngai ciakuire, wewe unalitia jina la Bwana. Wakiita misimu, wakiabudu nyanya waliokufa, wewe unamuita Jehova, wewe unamuita Mungu. Wakiitana majina ambayo ni majina yaliyokufa, wewe muitie Bwana, wewe litie jina la Bwana. Wakisema ya kwamba wamefunga tumbo lako, sema imefunguka kwa jina la Yesu. Wakituma magonjwa, taja jina la Yesu. Wakisema kanisa halitaendelea, muinueni Kristo, maana inawezekana, maana inawezekana, maana inawezekana katika jina la Yesu. Hatuna shida sisi wa Kristo. Nani ataongoza taifa la Kenya? Sisi tunajua ya kwamba Mungu akitupatia mfalme tutamwambia ni asante, maana yeye ni Jehova. Wanaweza wakasema wakiingia wataangusha gharama ya unga, lakini wakiingia wapandisha gharama ya unga, kwa sababu ya wao ni wanadamu na wao ni waongo. Kwa jina la Yesu tunamwamini Mungu ataingilia taifa la Kenya. Wamama wataacha kuumia, wazee wataacha kuumia kwa jina kuu lake Bwana Yesu. Yeah. Inawezekana, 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 inawezekana muujiza utendeke, inawezekana. Miracle is on the way. God is coming. Miracle is on the way. Prepare the way in the wilderness. Huko kugumu hakuna chochote. Mungu atafanya kuchibuke kisima. Somebody is in the wilderness. Mention the name of the Lord, the name that we were given, jina ambalo tulipatiwa. Hakuna shetani inaweza kuwithstand the name of our God. Walikuwa wanimalize. Hallelujah. But I'm still living. In the mighty name of the Lord, you are not going to die. Hallelujah. Hautaishi kuteseka. God is coming. God is going to supply. Mungu atapeana. Inua mabega yako vizuri. Mungu atapeana. Mungu atapeana. Hizo fedha unahitaji, Mungu atapeana. Naongea miujiza, naongea baraka. Hiyo pesa kidogo Mungu ataifanya multiplication. Vile Bwana alifanya katika maandiko Agano Jipya, akabariki watu wakakula na wakashiba. Nasema Mungu atafanya muujiza kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Isaia ya kwamba waambie watakatifu yatakuwa mema. For the righteous It shall be well with them. Naambia watakatifu leo yatakuwa mema. Naambia watakatifu leo yatakuwa mema. Nyinyi ambao mnaniona, nawaambia yatakuwa salama katika jina la Yesu. Pesa zako hazitaondoka tu hivyo ziende kwa mahospitali. Mungu anafunga hiyo milango katika hiki kipindi ambacho wengi wako katika jangwa. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Mama, unaweza ukaamini kwa niaba ya watoto wako. Mama, unaweza ukaamini kwa sababu ya mume wako. Mubariki asubuhi anapoondoka. Bariki watoto yako asubuhi wanapoondoka. Na hisi kuna muujiza mkubwa. There is a great miracle here. Kuna muujiza mkubwa. I can sense in the spirit. There is a great miracle. Oh, in the mighty name of the Lord. Nahisi Bwana anatutembelea. Nahisi muujiza wa Mungu. I sense in the spirit God is visiting somebody in the mighty name of the living God. No matter, no matter, no matter. Haijalishi hiyo jangwa ambayo uko ndani yake. Kuna watu walikaa katika jangwa, lakini siku moja walimuona Bwana, waliishi kulilia jina la Bwana. Wachana na majina ambayo hayawezi yakakusaidia, liite jina la Bwana. Wakisema uliisha, wakikuita maskini, wakikuita kiwete, wakikuita mtu wa kuombaomba, wakikuita mtu ambaye hana akili kwa sababu ya vile mambo yamekuwa magumu, nenda kwa Jehova, nenda kwa Jehova, mlilie Bwana, mlilie Mungu wako, Mungu wa Hana, Mungu wa Hana, Mungu wa Hana, Mungu wa Hana anakuja, Mungu wa Hana anakuja, Mungu wa Hana anakuja, Mungu anakuja, Mungu wa Elizabeti anakuja, Mungu wa Zakaria. Oh my Father, hata kama miaka imeenda sana, Mungu anakuja. Oh, Mungu anakuja. Hiyo aibu Mungu anaiondoa katika jina la Yesu. Nikaribie chombo, nikwambie Mungu wa Hana, Mungu wa Hana, Mungu wa Hana, Mungu wa Hana anakuja, Mungu wa Hana anakuja, Mungu wa Hana anakuja, Mungu wa Hana anakuja. My Father, Mungu ya wa yule mama ambaye alikuwa hana chakula, yule mama mjane, Mungu anakuja, Mungu anakuja. I'm not going to assume. Sita assume mambo ni mazuri. Nitatangaza mchana, niseme kuna vita, kuna vita anga ya Kenya, niseme kuna vita anga ya Kenya. Oh, achilieni kwa jina la Yesu. Mungu ataonekania Wakristo. It is the time to believe in the name of the Lord God. Ni wakati wa kutiwa nguvu na kulitumainia jina la Bwana. Mungu wa kiwete, Mungu wa yule kipofu, kiliishi katika malango mazuri, miaka nenda miaka rudi, siku zikasonga, kikawa mahali pale. Siku ya kiwete ikafika. Siku ya kiwete yuwauliza, nani ataniweka katika ile maji? Kwa sababu napojiandaa niingie katika haya maji, mwingine anatoka huko anakuja anaingia mbele yangu, nimeishi hapa, nasema Bwana nakuja, tengeneza mapito, tengeneza njia. Nilitangulia na kusema watu wapendane, maana kukiwa na upendo chochote chaweza kikafanyika, chochote chaweza kikafanyika. There is a great miracle in the mighty name of the Lord. Thank you, Father, for the healing. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji wa mawazo. Nimeinua haya mawazo yalikuwa chini, mawazo ambayo Bwana yalikuwa yamefinyilika,
Naomba Bwana wa mabwana, patia watu wako tumaini tena, wapatie mwanzo mpya tena. Renew their strength in the mighty name of Jesus. My Father, my God, thank you my Father, thank you my Redeemer. Asante Baba wa mbinguni, hatuna farasi ambao tunaweza tukazitumainia, hatuna chochote Bwana. You our God, wewe tu ndiwe Mungu wetu. Tunalitaja jina lako katikati ya magonjwa, tunalitaja jina lako katikati ya ile hali ambayo watu wako wako ndani yake. Naomba katika jina la Yesu, huyu mama Bwana ukamtembelea, huyu mama ukamwondolea msongamano wa mawazo katika jina la Yesu. Wengine Bwana wako na misukosuko katika ndoa, ninaomba Bwana, ewe mtuliza dhoruba, uweze kuingilia katika hii ndoa katika jina la Yesu Kristo. Nimefunga milango ya magonjwa katika hii familia, nimefunga kila milango ambayo Bwana imefunguliwa katika anga ya kuzimu. Natangaza mchana wa leo hiyo milango ikafungike katika jina la Yesu. Ninakemea kila mipango na njama zote za kimapepo, ibada zote Bwana ninaziondoa, ninazivunja. Kila maangano iliyowekwa Bwana yote ninaivunja. Wengine wamewekewa maangano ya damu, ninaivunja kupitia damu ya Kristo Yesu. Asante Baba wa mbinguni, maana unaweza na hakuna aliye kama wewe. Asante Baba wa mbinguni, umeshangaza moyo wangu, umeshangaza maisha yangu. Kumbe Bwana unaweza, kumbe Bwana wewe ni Mungu wetu, kumbe Bwana katika hazina yako ya mbinguni kuna kila kitu. Asante Kristo. Kumbe Bwana mwanadamu anaweza akaishi. Oh my Father, kumbe shilingi 100 inaweza ikanunua uga, inaweza ikalipia watoto shule, inaweza ikafanya mambo mingi. Baba, ninasema ni asante. Umeshangaza watu hawa, umeshangaza wamama hawa, Bwana umewabariki. Kipindi Jehova hichi kigumu, Bwana zidi na kutenda mema katika watu wako, katikati ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana hawana wa kuwasaidia, wewe ndiwe Mungu wao, wewe ndiwe msaada wao, wewe ndiwe tegemeo lao. Bwana ninakubariki, ninakuinua Masia, nasema utukufu kurudie kwa sababu ya hii moyo, kwa sababu ya hii imani, kwa sababu ya vile Bwana umefanya. Umetia mtu moyo, umemuinua kiwango kingine, umemuinua Bwana, umempatia mabawa ya kupaa juu ya mashida, umepatia macho ingine ya kuona kiroho. Bwana wa mabwana, asante Jehova, maana unaweza, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wetu. Tupe macho ya kiroho, tupe imani jipya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, kwa maana umetenda. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunaingia kwenye kipindi Bwana ambacho ni cha matoleo. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema kwa watu wako Bwana. Asante Kristo, maana kila watu wako umewabariki nacho, hicho ndicho watakapokutolea kwa mioyo iliyo safi, kwa mioyo iliyo na upendo, kwa mioyo ya kutoa. Tupatie roho ya kutoa, tupatie roho Bwana ya kutoa mali zetu, maana ni zako Bwana, ni vile umetuaminia tu. Naomba Kristo Yesu, tembea katikati ya hawa wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni. Anga hii Bwana naomba uibariki. Anga hii Jehova naomba uimimine kwa juu yetu Bwana, tuendapo kuingia katika hicho kipindi kingine, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tumepata kuimba, tuseme amen, seme amen. Haleluya.
Tumerudi KK. Haleluya. Halo. Basi tumtumainie Bwana. Ukiwa mhubiri, ukitembea na watu ambao walishida, na wewe utakuwa mshindi. Ukitembea na washirika ambao wameshida, na wewe basi utaitika mshindi. Haleluya. Lakini ukitembea na washirika waoga, hata wewe utakuwa mwoga. Jijazeni katika Bwana, jitieni moyo katika Bwana. Inawezekana, inawezekana. The mighty name of Jesus. Pita, inawezekana. Pita, inawezekana. Hatujazeeka. Inawezekana. There is still a chance. Halo, inawezekana Mama Maina, uko hai kwa sababu inawezekana. Kunalo kitu, kuna muujiza wako. Tenda tenda Bwana tukuone, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Oh, tenda tenda Bwana kwa wamama, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Oh, tenda tenda Bwana kwa madhabahu, muujiza wako Bwana watutia moyo. Tenda tenda Bwana kwa wamaina, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Tenda tenda Baba wa Masabaga, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Tenda tenda. Ukiwa mhubiri, ukitembea na watu ambao walishida, na wewe utakuwa mshindi. Ukitembea na washirika ambao wameshida, na wewe basi utaitika mshindi. Haleluya. Lakini ukitembea na washirika waoga, hata wewe utakuwa mwoga. Jijazeni katika Bwana, jitieni moyo katika Bwana. Inawezekana, inawezekana. The mighty name of Jesus. Pita, inawezekana. Pita, inawezekana. Hatujazeeka. Inawezekana. There is still a chance. Halo, inawezekana Mama Maina, uko hai kwa sababu inawezekana. Kunalo kitu, kuna muujiza wako. Tenda tenda Bwana tukuone, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Oh, tenda tenda Bwana kwa wamama, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Oh, tenda tenda Bwana kwa madhabahu, muujiza wako Bwana watutia moyo. Tenda tenda Bwana kwa wamaina, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Tenda tenda Baba wa Masabaga, muujiza wako Bwana wanitia moyo. Tenda tenda. Ukiwa mhubiri, ukitembea na watu ambao walishida, na wewe utakuwa mshindi.
Mimi niko na sababu ya kumshukuru Mungu bila kucount yale mambo ambayo wewe pia unapitia katika maisha. Huyo Mungu ambaye amekufanya uwe penye uko kwa sasa, uko na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hivyo basi Bwana apewe sifa. Hii si mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Nimekuja hapa wakati mwingine na mwingine, na hiyo ni ishara tosha ya kwamba nitazidi kukuja na kukuja. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi kabla sijanena mengi, nitasema ya kwamba nimekuja nikiwa na mke wangu, naomba akaribie hapa aweze kuwasalimia. Pia sister yetu karibu pia uweze kusalimia
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rusu wa Karede, brother ya Nahason, sister ya Nahason.
Asante sana, tuketi. Haya, wapigie makofi ya pasta Yaha. Asante, asante, asante. Mswahili alisema ya kwamba eti mtu hakatai wito bali hukataa aitiwalo. Lakini sisi ama mimi, sisi hatukukataa tuliloitiwa. Tumekuja, hiyo ni moja. Then pili, hatujakataa tuliloitiwa, si ndio? Na ndiposa tuko mahali hapa. Ningependa kusema tu kwa kifupi ya kwamba ati vile ambavyo pastor amesema ni kwamba tumetoka safari ya mbali. Ninaposema safari ya mbali namaanisha mimi na yeye, si kama ile, hata kama ni kuna ule baba na mzazi ama mzazi na mtoto radha, kuna ule uhusiano ambao unaweza kuwa kati ya marafiki. Amekuwa rafiki wangu wa karibu, tumetoka mbali hadi penye tumefika wa sasa, na ukweli ni kwamba bado tunaenda mbali. Praise be to God. Ya hivyo basi niko na kila sababu ya kushukuru kwa sababu yake na familia kwa yale mengi ambayo amenifanyia mimi mtu binafsi na pia kama familia yetu. Praise be to God. Na hivyo basi kama alivyoeleza ni kwamba hatutachukua muda mwingi, tutaweza kuondoka baada ya haya, alafu sisi tutakuja tu tutaweza kutoa matoleo yetu ndiposa tuweze kuondoka, na tutakapoondoka tutakuwa tuko na wingi wa matumaini ya kwamba yes, kweli tumebarikiwa na tumekuta watu ambao pia wamebarikiwa. Praise be to God. Yes, so hivyo basi ningependa kusema ya kwamba kama ambavyo pastor ameelezea ni kwamba tulikuwa na majukumu mengi, lakini hata hivyo kazi ya Mungu haina mwisho, si ndio? So hivyo basi hata kama tumekuja leo tutazidi kukuja. Praise be to God. Yeah, so hivyo basi nitaalika mzee wa kanisa, nadhani hiyo ndio protocol, sijui aweze kupokea kidogo ambacho tumekuja mimi na familia, mimi na my wife. My wife karibia hapa, na pia sister yetu pia njoo, ndiposa tuweze kutoa tu kitu kidogo ambacho tuko nacho, alafu tuweze kuendelea. Asante. Yeah, so sister yetu pia uko na kitu ya kuongezea kwa hayo, tunashukuru sana. Asante.
Pigeni makofi kanisa, mpige makofi. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Na tunasema kwamba tunapenda wageni, so tunahitaji tena wakuje tena na tena, na wawe ni wetu sasa, si ni kweli? Bwana asifiwe kanisa. Kwanza nataka kukuwa na mtu mmoja tu mwenye atakuwa na hiyo wanaita namna gani? Mwenye